Nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wachache ambao kazi zake au kazi yake imependekezwa kwa ajili ya Grammy consideration kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2025. Nominations zitatoka rasmi itakuwa ni Novemba 8, so mwezi ujao Novemba 8 ya mwaka 2025. Then mshindi atatangazwa rasmi itakuwa ni Jumapili. Itakuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwaka 2025 huko Los Angeles nchini Marekani. So nomination jamani, mwezi ujao tu tunapata wale watu ambao wamechaguliwa. Unajua kwenye Grammy hata ukichaguliwa tu kuwania tuzo hizo we tayari ni mshindi. Cause watu ambao huwa wanawasilisha kazi zao au kazi zao zinapendekezwa na wale members wa Recording Academy ya Grammy Awards waga ni wengi kweli kweli. Nitakupa mfano mdogo tu kwenye let's say category ya Song of the Year kwa mwaka huu 2024. Hii ni kwa ajili sasa ya mwakani mwanzoni kabisa, because ndo mshindi anatangazwa, lakini nominations zinatoka mwezi ujao. Kwenye Song of the Year category hiyo ngoma 978 zimependekezwa. Hizo tunaziita ni entries. 978 zimependekezwa, na hapo inabidi tupate kama ngoma 10 tu hivi ndo ziingie kwenye nomination. Can you imagine? So ngoma 968 zote zitakatwa. Can you imagine? So good news ni kwamba Diamond Platnumz kazi yake ya Komasava ni miongoni mwa kazi ambazo zimependekezwa kwenye tuzo za Grammy kwa mwaka 2025, na imependekezwa kwenye kipengele cha kwanza cha Best Music Video, video bora ya mwaka, na cha pili ni hiki kipi ambacho kimeanza last year mwaka jana kwenye tuzo za 66 cha Best African Music Performance. Hapo nadhani tunaweza tukapata. Alikuwa na maana kubwa nadhani kumshirikisha Jason Derulo. Tunaweza tukapata pia hapo kwenye Best Music Video kupitia hiyo collab ya Jason Derulo, right? Watu walikuwa hawajui maana yake, cause ana nguvu huko. So hizi zinakuwa ni tuzo za 67 za Grammy. Naomba nikueleweshe mchakato ulivyo wa Grammy. Hiyo nafasi ya kupendekeza ngoma kupitia mfumo mmoja wanaita OEP kifupi, au Online Entry Process, ulifunguliwa rasmi kuanzia Julai ilikuwa ni 17 ya mwaka huu 2024 up to August 30 ya mwaka 2024. Hiyo kupendekeza maingizo katika tuzo hizo za Grammy kwa ajili ya Grammy consideration, process yake ilifunguliwa rasmi, au ule mfumo wa OEP, Online Entry Process, ulifunguliwa rasmi kuanzia Julai 17 ya mwaka 2024 na ukafungwa rasmi kuanzia ilikuwa ni Agasti 30 ya mwaka 2024. Pengine na imani kabisa kuna baadhi ya wasanii wetu najua hawana elimu hata meneja wao walikuwa hata hawajui na huenda hata hawajasubmit kazi. Bora hata usubmit, ukikosa tunajua umekosa, ila tujue umesubmit kuliko yani kuna wengine hata managers wao hawajui chochote kinachoendelea. Hawajui kama kulikuwa kuna hiyo kusubmit au la, lakini Wasafi wako makini kweli kweli, so wamekwisha wasilisha au kusubmit kazi ya Diamond Platnumz Komasava. Huenda wanaweza wasiwe wao, wakawa watu wengine ambao ni members wa Recording Academy wa Grammy Awards wamependekeza ngoma hiyo iingie kwa ajili ya Grammy consideration mwaka huu 2024, na Mungu ajalie. Binafsi naomba sana Mungu ajalie Diamond Platnumz awe nominated kwenye tuzo hizi za 67 za Grammy. Kiukweli mi binafsi nitafurahi sana. So baada ya hayo maingizo kuingizwa au kupendekezwa kwa ajili ya Grammy consideration, process inayofuata tunaita ni first round voting. Hii first round voting nadhani mwisho wake itakuwa ni Oktoba 15, ndo dirisha hilo la first round voting itafungwa. Sasa hapa nini kinafanyika? Hapa wanaruhusu wale members, voting members wa Recording Academy ya Grammy Awards wapige kura kwa hayo maingizo ambayo yamependekezwa kwa ajili ya Grammy consideration. Then zile kazi, let's say mfano kwenye category ya Song of the Year wanahitaji nominations 10 au nominees wawe 10. So wale nominees 10 ambao watapata kura nyingi zaidi kutoka kwa wale voting members wa Recording Academy ya Grammy Awards, wale ndo watakuwa nominees. So watatangazwa rasmi hiyo Novemba 8. Hapo umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapa kinachofanyika sasa hivi ni ile tunaita first round voting. Ndio maana Wasafi hapa kwenye posti yao wameposti wakaandika, "For your Grammy consideration, we are proud to announce that Our very own Diamond Platnumz has submitted two incredible entries for the Grammys: Best Music Video, Best African Music Performance. Alafu hapa chini utaona wanasema kwamba kwa members wote wa Academy kura yako ni muhimu sana. Hivyo tuungane kuweka historia kwa pamoja kwa kumpigia kura msanii wetu Diamond Platnumz ambaye amewasilisha kategori mbili kwenye tuzo za Grammy, Best Music Video and Best African Music Performance. So hapa wanaomba kura, sio wanakuomba wewe kura, wewe uwezi ukawa, lakini kuna voting members wa Recording Academy ya Grammy Awards. Hawa wanakuwaga ni wale watu ambao wanaujua vizuri mziki. Tunawaita music industry experts, wale engineers, music engineers, sound engineers, lakini pia tunao producers wale wakongwe na watu wengine ambao wanaujua mziki. Ndio maana unashangaaga kuna ngoma inakuwa imevuma lakini haichaguliwi kuwania tuzo za Grammy. So unasikiaga hilo, right? So ni kitu muhimu sana. Sasa category ambayo mimi binafsi na mashaka nayo kiukweli ni Best Music Video, na najiuliza kwa nini haja submit kwenye category ya Best Global Music Performance, cause hii pia inatuhusu. Ukiangalia maingizo kwenye category ya Best Global Music Performance ni kama 456 tu hivi, at least ni machache ukilinganisha na Best Music Video. Hapo utapambana na miamba kweli kweli. Hapo ni watu wa Marekani sasa huko tunapambana nao kwa video ya ngoma yetu ya Komasava, na kiukweli ni video kali sana. As long as unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, wanaochagua ya maingizo ni wale experts, so hawapigi kura kwa upendeleo au kwa kuangalia jina la mtu. Wanaangalia quality ya video, wanaangalia ubora wa video, ubunifu uliotumika kwenye video. Mi naamini kabisa Komasava inafaa kwenye best music video. Sema nahisi kutakuwa kuna best wengine. Just assume kuna maingizo 437 ambayo yamependekezwa na inabidi ipatikane tu less than 10 au 10 peke yake. So 537 yote yatakatwa. Du! Say, ni 627 yote yatakatwa. Kazi ipo. Lakini kwenye Best African Music Performance mimi na imani tunaweza tukapata chochote. Ngoja tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Mimi nitakupa updates ya kile ambacho kitatokea Novemba 8 pale ambapo watatangaza majina ya nominees waliochaguliwa sasa baada ya first round voting kufanyika, then kutakuwa kuna ile second round voting. Sasa hapo members wa Recording Academy ya Grammy Awards watapiga kura kwa wale nominees ambao wamechaguliwa ili tupate mshindi. That's it. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba ndio majina yangu. Bye bye till the next time. Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow akaunti yangu mimi ya Middlesimba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middlesimba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.